Huu hapa utani wa harusi. Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wetu wa Mayugwa Comedy, tunakuletea ule utani wa harusi. Huu ni utani ambao umefanyika kutoka Kiboje kuja mjini. Kuna kijana mmoja ameoa, sasa wenzake ndo wameamua kumfanyia Amina. Ni utani ambao umeambatana na msafara mkubwa sana, ambao msafara huo ukihitaji unapatikana, na vijana hawa ni vijana ambao wanapatikana. Watakufanyia msafara kama huu, harusi yako itashine, itakuwa vizuri sana. Na kabla ya yote, ningekuomba usubscribe channel yangu, unifollow, ucomment hapo chini. Vitu vingi kama hivi vinakuja. Naona vijana walivyoshine hao. Wote hao msafara huo ni msafara wa kumsapoti kijana mwenzao katika jambo lao adhimu ambalo amekamilisha nusu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo hapo wana celebrate au wanafurahika. Ndo kama unavyowaona wapo katika furaha, na furaha katika maisha huja mara moja tu. Kwa hiyo vijana hapo nafikiria naendelea kufurahi kama unawaona. Sasa ukiangalia hapo msafara umekamilika vizuri. Vijana hapo wanaendelea na safari yao. Nikuache kidogo usikilize burudani, alafu nikurujie nikuoneshe ni nani bwana harusi ambaye amefanyiwa utani huu na utani gani ambao atakaofanyiwa, nitakuelezea baadaye kidogo. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo msafara umependeza, yani msafara upo vizuri. Sasa nakuonesha bwana harusi anayefanyiwa utani. Huyo mnamuona anatupiwa poda hapo, amepakiwa kwenye baskeli. Huyo ndio bwana harusi. Kwa hiyo leo vijana wanamfanyia surprise, wanamfanyia utani. Kwa hiyo watu wengine unavyoona wanakwenda kwa miguu, watu wengine wanakwenda kwa pikipiki, alimradi msafara uwe umeshine. Hebu dondosha komenti yako juu ya bwana harusi huyu, juu ya msafara huu, uone ni vipi umependa hichi kitu. Share, like, usisahau pia kusubscribe. Nikuachie uendelee kuona burudani kama kawaida. Asanteni.